Nini kinapelekea tatizo la bawasiri? Nini kinapelekea tatizo la bawasiri? Nafahamu tuna wagonjwa wengi ambao wana shida ya bawasiri, ambao basi vinyama ambavyo vimekuwa vimetokezea kwenye tunda kutolea choo, na lakini wengi wanabaki wanajiuliza kwa nini vile vinyama vimeota, sababu yake kubwa ni nini, na je, vina suluhisho? Video leo tunaangazia sababu kuu mbili ambazo zinapelekea tatizo la bawasiri. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa wote wenye shida ya bawasiri, basi hii video ni kwa ajili yako, nimetengeneza kwa ajili ya kukuelimisha wewe ufahamu kwa nini umepata bawasiri. Itazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Sababu kuu mbili ambazo zinapelekea tatizo la bawasiri. Nichukue dakika mbili kuzungumzia habari za bawasiri kwa wale ambao hawana uelewa juu ya hili tatizo au huu ugonjwa. Bawasiri huwa tunasema ni vinyama ambavyo vinaota ama ambavyo vinaning'inia kwenye maeneo ya tunda kutolea choo kubwa kwa nje ama inaweza ikawa kwa upande wa ndani. Kwa maana ya kwamba bawasiri hizi ama vinyama hivi vinaweza ikawa kwa nje ambapo unaweza ukaviona ama vinaweza vikawa kwa ndani, ambapo jaribu kufuatilia kabisa vinyama hivi huwa vinatokea pindi ambapo pressure inakuwa kubwa ama damu nyingi inarundikana kwenye mishipa ambayo tunaita kwamba mishipa ya damu ambayo tunaita kwamba ni hemorrhoid vein kwa mazingira rectum, ambayo ile mishipa ya damu kwa kuwa inakuwa inajaza damu ambayo ni nyingi kuliko kiwango chake, basi huwa inafikia pahala inaenda kutanuka na inalegea. Inapolegea ile misuli kwa maeneo yale huwa inaninginia, ambayo watu wanasema kwamba ni vinyama. Kwa kama ikininginia kwa upande wa nje, basi vinakuwa ni vinyama vya nje, na inapokuwa ile misuli inaninginia kwa sababu ya wingi wa damu kwenye mishipa ya damu ambayo tunaita ni hemorrhoid vein kwa mazingira ya ndani kwenye eneo la rectum, basi tunaita kwamba hiyo ni bawasiri ya ndani. Na hii inatupelekea kuona aina mbili za bawasiri, ambapo kuna bawasiri ya ndani halafu kuna bawasiri ya nje. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu, kuna hizi aina mbili za bawasiri, bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Kwa upande wa bawasiri ya ndani huwa inaonekana tu pindi unapokuwa umeenda chooni, ndio huwa inaonekana hii aina ya bawasiri. Na hii mara nyingi unashangaa mtu kwenye choo unaona damu inatiririka ama inatokea pasipo kupata maumivu yote. Hii ndio nature hii ya hii bawasiri ya ndani. Wakati bawasiri ya nje mara nyingi unakuwa unaiona hata pindi unapokuwa hujaenda chooni, kwa maana unaweza ukaishika ukaona kama hivi ni vinyama ambavyo vimeota mazingira kwenye tunda kutolea haja kubwa. Na mara nyingi huwa vinakuja na dalili za au vinakuja na mambo yafuatayo: ni kuwasha, unakuta mtu unapata muwasho mkali kwenye eneo la kwenye tunda kutolea haja kubwa, lakini pia huwa inafikia pale vinaanza kutoa damu, hususan pindi unapokuwa unaenda chooni, kwa sababu ya kile kinyesi kinapopita pale huwa wakati mwingine kinakwangua. Kwa hiyo kwa kuwa pale imejaa ni damu, basi huwa damu inamiminika. Huwa tunasema kwamba kunakuwa na maumivu makali kiasi kwamba walio wengi kushakuwa na vinyama hata kukaa unaweza ukashindwa siweze kukaa. Na sometimes huwa ni kwamba huwa inaambatana na kuvimba kwa maeneo yale ya tunda kutolea haja kubwa. Kwa hiyo hizi ni aina mbili, lakini swali ambalo ndo kubwa katika mada hii ni nini hasa huwa kinapelekea tatizo la bawasiri? Tunavyo visababishi vikuu viwili. Moja ni ukosefu wa choo. Ukosefu wa choo. Hii ni sababu namba moja, ndio sababu kubwa. Ni sio rahisi sana kumkuta mtu ana bawasiri halafu hana tatizo la ukosefu wa choo. Sio rahisi. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu anapokuwa na tatizo la ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu, kinachotokea ni kitu gani kwa mtu huyu? Unapokuwa umekula chakula chako kikameng'enywa, kiingia kwenye utumbo mwembamba, virutubisho vikafyonzwa, kiingia kwenye utumbo mpana, huwa nafikia pahala inaenda kwenye pointi ya mwisho kabla havijatolewa nje kama choo ama kama kinyesi, ambayo sehemu inaitwa kama ni rectum. Kwa mazingira ya rectum pale kunakuwa na misuli ambayo inakinga kile choo kisiweze kutoka bila idhini, na ile kwenye ile misuli kunakuwa na mishipa ya damu ambayo ipo. Kuna mishipa ya damu ambayo ni artery na nyingine ni vein. Lakini sasa hapa issue kubwa ni mishipa ya damu ambayo kwamba ni vein, hemorrhoidal veins ambazo ziko mazingira pale. Kwa hiyo unapo kuwa na changamoto hii, kinachotokea ni nini? Pindi unapoenda chooni huwa unatumia nguvu kubwa sana kuweza kusukuma kile choo ili uweze kuweza kutoa ama kile kinyesi kisiweze kutoka, ambapo manake huwa inapelekea damu nyingi kuweza kutiririka ama damu nyingi kujazana kwenye mishipa ya damu ambayo kwamba ni hemorrhoidal veins, ambayo kama hii damu ikienda kujazana mazingira pale Huwa tunasema kwamba damu inakuwa ni nyingi kuliko kiwango cha ile mishipa damu kubeba. Kwa hiyo ile mishipa damu huwa inatanuka. Inapotanuka, kama tatizo lako la ukosefu wa choo, kupata choo kigumu imeendelea kudumu kwa muda mrefu sana, basi huwa ile mishipa ya damu ni huwa mishipa ya damu ile ya hemorrhoidal veins inatanuka, inaning'inia, kwa maana kama zile misuli iliyopo pale kwa kuwa imetanuka kwa sababu ya wingi wa damu ambayo imeongezeka pale, ile misuli huwa inaning'inia, ambapo nyinyi huwa sasa mnaita kwamba ni vinyama. Na kwa imetokea kwa upande wa ndani ile mazingira ya rectum, basi huwa tunaita kwamba ni bawasiri ya ndani ama ni vinyama vya ndani. Wakati inapokuwa imetokea kwenye tundu la choo kwa upande wa nje ambapo kuna mishipa ya damu ambayo tunaita kwamba ni external hemorrhoidal veins, kama ndio imetokea pale, basi huwa kile kinyama huwa tunaita kwamba ni kinyama cha nje ama bawasiri ya nje. Hivyo ndio namna ambayo inatokea na namna ambayo tunapelekea. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kutibu bawasiri pasipo kutibu hii tatizo la ukosefu choo. Yaani hiyo namna haipo. Vinginevyo tunaweza kufanya habari za upasuaji. Kuna upasuaji ambao huwa unafanyika kwa ajili ya kumnasua. Changamoto ya upasuaji tu ni moja, kwamba ukifanya upasuaji, swala ambalo nitakiwa uulize ni kwamba je, nimefanya upasuaji, sawa, tumemaliza, je, hii bawasiri haiwezi kurudi? Ambapo majibu huwa yako black and white kwamba inaweza ikarudi ama isiweze kurudi. Ikirudi tunafanyaje? Pia tunaweza tukarudia tena, kwa sababu shida ni kwamba mzizi bado upo, huja fix tatizo la kupata choo kigumu ama ukosefu wa choo. Lakini fahamu kwamba hii ni sababu namba moja. Sababu namba mbili ni kitambi. Kitambi. Kuna swala la unene, halafu kuna neno kitambi. Kwa sababu swala kitambi ni kwamba mafuta nakuwa yamerundikana mazingira ya tumboni. Hiki ni kisababishi namba mbili ambacho kinapelekea tatizo la bawasiri. Unapokuwa una mafuta mengi yamerundikana tumboni, bado italeta kwenye pointi ile ile ambayo huwa na create pressure ama damu nyingi kujazana kwenye mishipa ya damu ambayo ni hemorrhoidal veins, na mwisho wa siku huwa inatanuka, na hivyo ikitokea mara kwa mara mafuta yakiendelea kukaa, kitambi kiendelea kukaa kwa muda mrefu sana, basi huwa kuna namna ambavyo ile mishipa ya damu inalegea na misuli ambayo iko mazingira yale ambayo ile misuli huwa inaning'inia ama huwa inalegea, ambayo misuli ya nyama ambayo tunasema kwamba inakuwa ni bawasiri. Kwa kiufupi kwamba sababu ziko kuu mbili, hakuna sababu nyingine. Hapa kuna bakteria wala virus ambayo inasababisha tatizo la bawasiri, ila hivi vitu viwili ndio vinapelekea, ambavyo katika vitu vyote hivi viwili ambavyo nimekufahamisha leo, mchawi mkubwa kabisa ni mtindo mbovu wa maisha. Mtindo mbovu wa maisha. Ambapo sasa nikufahamishe tu kwamba hapo na kuna kula vyakula vibovu ambavyo havifai na ambavyo vinasababisha kunenepeana na ambavyo vinapelekea kupata choo kigumu, na mwisho wa siku basi unakuja kudevelop tatizo lingine ambalo kwamba ni bawasiri. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa unafahamu, basi nadhani nimekufahamisha kwa sababu viko viwili. Usitafute mchawi, mchawi ni hivi vitu viwili tu. Nikushukuru kuitazama video yangu hii, share kwa wengine kama utakuwa umependezwa na content hii ama elimu hii, ili watu waweze kujifunza. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.